BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Jamii imetakiwa kujitahidi kuwalea watoto yatima katika majumba yao kwa mapenzi badala ya kuwatenga na kuwapeleka katika vituo maalumu ili kuwaondoshea unyonge na huzuni za kuondokewa na wazee wao. Huku ikitajwa kuishi vizuri na jamii inayokuzunguka ni kinga ya kuwalinda mayatima na unyanyasaji baada ya mzazi wake kutangulia mbele ya haki. Fatma Hamadi Rajab, katibu mkuu Wizara ya Dhamana ya Habari, Vijana na Michezo, ametoa darsa hiyo kwa niaba ya katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi katika tukio la uchangiaji wa fedha na vifaa kwa watoto yatima, hafla iliyoandaliwa na taasisi ya wanawake ya Taqwa Orphan Trust Tanzania, hafla ambayo imefanyika katika hoteli ya Madinatul Bahri Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Tunaambiwa kwamba wewe kama ni mzazi, sasa yule anaokufa anafikiria kwamba mimi watoto wangu wataishi vipi wakati mimi kama nishaondoka, na hawa ni mayatima watalelewa vipi na jamii? Sasa kuwapangia wale watoto ni sisi wenyewe wazazi, kwamba wewe mwenyewe jipange, unaishi vipi na jamii yako tokea uko hai. Je, una mashirikiano na watu? Unapenda watu? Au wewe ni mgombanishaji watu? Sasa yale malezi ambayo utaishi wewe huku duniani ndo yale ambayo tunaumiza watoto baada ya kufariki kwetu. Kwa hiyo nakuombeni sana tuwe ni waja wema.
Hafla hiyo yenye mnasaba wa imani imeelezea ubaya wa kumnyanyasa yatima kuwa ni katika maeneo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu.
Hii ni kuonesha umuhimu gani wa kuwalea mayatima. Kwa hiyo niseme kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, na tujiulize sasa, sisi tuliomo humu ni wanawake na wanaume, nani ambao wanawalea vibaya mayatima? Kwa sababu sote tumo humu ndani. Kwa hiyo ile kuonesha umuhimu wa yatima, sote tunapaswa kuwajibika, si mwanamke wala si mwanamume.
Awali mkurugenzi wa taasisi hiyo ya wanawake wasome Dr. Salha amesema Taqwa ina malengo ya msingi ya kuwasaidia watoto yatima hususan wanaoishi majumbani katika nyanja mbalimbali.
Sisi katika taasisi yetu tukajikita katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza la kuwashughulikia watoto, la kwanza na la muhimu zaidi ni kupata elimu wale watoto mayatima, ili baadaye waje kuwa responsible adults. Na elimu hii haikuchagua ni elimu ya namna gani, ni elimu dunia na elimu ya sekula, elimu ya sekula na elimu ya dini, zote kwa pahala pamoja, hatukuzibagua. Kwa hiyo watoto ambao wanasimamiwa na Taqwa Orphans Trust Tanzania pia wanasimamiwa katika masuala yao ya kupata elimu. Na ili watoto wale waweze kupata elimu, hawana budi wawe na afya bora. Kwa hiyo ili watoto waweze kupata afya bora, pia wanahitaji kupata chakula. Kwa hiyo Taqwa Orphans Trust Tanzania ikajikita katika kusaidia watoto mayatima wanaoishi majumbani katika sekta kubwa tatu: sekta ya kuwapatia chakula, kuangalia afya zao kila mwaka, lakini pia kuwasaidia katika elimu ili wale watoto waweze kushikwa mkono kwa masuala mazima ya elimu.
Amina Salum Khalfani ni mwanaharakati katika masala ya kijamii na kidini. Amesema kuibuka kwa taasisi za kuwasaidia na kuwatunza watoto yatima na wenye kuishi katika hali ngumu za maisha zinazosimamiwa na wanawake wenyewe zinaongeza imani kuwa kundi hilo sasa litaishi vizuri katika jamii.
Mmeona wanawake wamevishika nini sasa hivi? Hapa sasa hivi tuna kikao hapa chini, lakini juu kuna Zafela wanawake hao wanasheria. Kule juzi tulikuwa na TAMWA wanawake wana habari. Kuna hapa taasisi ya Mwanamke Initiative, mwanamke huyo. Kuna wanawake hoe. Wanawake safi. Kwa hiyo nafikiria sasa hivi mambo yashaanza kupewa wenyewe, na nafikiria yatafika. Mambo yamepewa taasisi hizi nyingi sana na zinahusiana na habari ya kulea watoto na hasa watoto mayatima. Kuna Anuru Foundation anayo Mama Zainab wa makamu wa kwanza wa rais. Na hii hapa tunamuona mama wanu huyu hapa naye kasimama. Tunaona na wengine wanawake wamesimama. Allahu Akbar, takbir. Fathu inaendelea kuja sasa. Inaonesha fathu imefika. Sasa kwa kweli watoto watasimamiwa ipasavyo, na tunatarajia matunda yatatokea sasa kwenye jamii hii, kwa sababu haya ni miongoni mwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya suala zima la kuwatunza mayatima na kuwatunza Mafukara na maskini. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya mayatima, kuna uyatima lakini kuna na umaskini ndani yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunatizama mayatima, halikadhalika tuwatizame mayatima wale mafukara, tuwape kipaumbele kama mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowapa kipaumbele. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kuihamasisha jamii kama hivi ambavyo leo unafanyika, kwa sababu hii press conference tunaona waandishi wa habari wengi, kwa maana kwamba taarifa zitafika kwenye jamii na inaonyesha kwamba sasa mayatima wataishi vizuri kuliko watu wengine wowote.
Tukio hilo ambalo limebeba nafasi kubwa katika kuikumbusha jamii, waalikwa Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia meneja masoko PBZ Sefu Suleiman Mohamed wameahidi kuendelea kuwasaidia TAQWA ili wawe na nguvu zaidi za kuwasaidia watoto, ikiwa ni pamoja na kuwawekea akiba.
Na kwa niaba ya uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar, tukiongozwa na viongozi wangu wa bodi pamoja na mkurugenzi mtendaji, tutaendelea kusapoti shughuli mbalimbali za maendeleo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile tutaendelea kuwa partners wa karibu zaidi na TAQWA. TAQWA sisi wengine tulikuwa tunaifahamu kwa muda mrefu kwamba huwa tuna support, lakini leo baada ya maelezo ya mkurugenzi mkuu ametuelimisha mambo mengi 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 na ameonesha vifungu mbalimbali ambavyo sisi tunaweza tukasupport. Hapa kila mtu kwa zile sehemu zilizoelezwa basi ana nafasi yake. Kwa hiyo hapa tutapokuja katika zoezi la fundraising tujitahidi, maana nimesikia mpaka shilingi 10,000 zipo, 20,000 zipo, 55,000 ipo kwa mwezi, kwa mwaka. Tufikie muda hata hawa mayatima katika kuwasaidia kwetu, basi tuwafungulie account PBZ Ikhlas, kwa sababu leo umemwekea shilingi 5,000, 10,000, hata atapokuwa mkubwa tayari utakuwa umemwekea investment kubwa.
Wanu Hafidh Ameir, mtoto wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation yenye mnasaba wa kuwasaidia watoto, amewashauri wenye uwezo kuongeza utamaduni wa kuwasaidia maskini kwa namna yoyote ile.
Mimi wito wangu kwa wale wote ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine, sio lazima kuja kujitokeza, lakini hizi taasisi zina bank account zao zipo, kwa hiyo wanaweza kutafuta wakapata wakachangia watoto ili tunyanyue elimu ya watoto wetu mayatima, mafukara na wote ambao wanahitaji mahitaji haya.
Tukio hilo limebebwa na mchango kupitia mnada wa vitu mbalimbali. Zaidi ya shilingi milioni 28 zimepatikana katika mnada huo. TAQWA imeanzishwa mwaka 2011 na ina mahusiano na taasisi mbalimbali bara na visiwani, na imeamua kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 12 wameipanga kuwa ni siku maalum ya TAQWA ama TAQWA Day.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.